Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kwa sasa taifa liko kwenye wakati wa maombolezo. Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa amefariki dunia usiku wa jana. Sasa kabla hatujaweza kuzungumzia chanzo cha kifo cha rais huyu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hebu twende tufahamu historia ya Benjamin William Mkapa. Alafu baadaye utakwenda kujua ni kitu gani hasa ambacho chanzo cha kifo cha rais huyu. Nikuombe tu nisikilize mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu historia ya Benjamin William Mkapa. Amezaliwa tarehe 12 Novemba 1938. Alikuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1995 hadi 2005 na mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Mapinduzi. Benjamin William Mkapa ana watoto wawili. Pia Benjamin William Mkapa ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Makerere na Chuo Kikuu cha Columbia. Nafasi alizoshikilia zamani ni pamoja na kuwa afisa wa utawala huko Dodoma na waziri wa sayansi na teknolojia na elimu ya juu. Yeye pia aliongoza ujumbe wa Tanzania huko Marekani na alikuwa waziri wa mambo ya nje kutoka 1977 hadi 1980 na kutoka 1984 hadi 1990. Katika mwaka 1995 Mkapa alichaguliwa kuwa rais akiwa na kampeni yake maarufu ya kupambana na ufisadi na kwa kumuunga mkono kwa nguvu rais wa zamani Julius Kambarage Nyerere. Juhudi za Benjamin Mkapa za kupambana na ufisadi ni pamoja na kuumba jukwaa la wazi lililoitwa Tume ya Rais juu ya Ufisadi na kuongeza msaada kwa afisa wa kuzuia ufisadi. Muhula wa pili wa miaka 5 kwa Mkapa kama rais uliisha mwaka 2005, ambapo baadaye akaja kumwachia Jakaya Mrisho Kikwete. Makamu wake wa rais wa kwanza alikuwa ni Omar Ali Juma 1995 mpaka mwaka 2001 na alipokelewa na Ali Mohamed Shein mwaka 2001 mpaka 2005. Mbali na hayo, aliwahi pia kuwa waziri wa habari na utangazaji mwaka 1990. Mkapa alizaliwa huko Ndanda Masasi huko mkoani Mtwara. Mheshimiwa Mkapa alimuoa mama wa kabila la Kichaga aitwaye Anna Mkapa na amefanikiwa kupata naye watoto wawili. Kwa upande wa fani, Benjamin William Mkapa ni mwandishi wa habari na mwanadiplomasia. Licha ya wasifu wake wa Benjamin William Mkapa, anazo sifa ambazo inasemekana ni rais aliyekuwa na uwezo wa kujieleza kwa ufasaha juu ya jambo lolote lililoelekezwa kwake likihitaji ufafanuzi. Wapo wanaosema kwamba hiyo ilichangiwa na uwezo wa kiakili alionao rais huyo mstaafu, lakini wengine wanasema hicho ni kipaji cha mtu wala hakuna uhusiano wowote wa kiakili. Lakini hata hivyo, baadhi ya watu waliosoma na Mkapa katika sehemu mbalimbali kuanzia shule za chini, shule za kati, wanasema Mkapa alikuwa na uwezo mkubwa darasani, vile vile uwezo mzuri wa kujieleza na kuitetea hoja yake hasa wakati wa midahalo. Wanasema ni uwezo huo uliomfanya arushwe madarasa. Inasemekana sekondari aliisoma kwa miaka 3 badala ya 4, na wengine wanasema kwamba shahada nayo aliisoma kwa miaka 2 baada ya 3 kama si chumvi.
Pengine ni ukweli huo uliomshawishi baba wa taifa ambaye kipindi fulani alikuwa mwalimu wake Mkapa. Alimwekea kifua ili aweze kupata urais wa Tanzania. Mwalimu alikuwa anaonyesha bila kificho jinsi ambavyo alimwamini Benjamin William Mkapa, na alikuwa anaonyesha uhakika kwamba Mkapa angeweza kutetea nafasi hiyo. Huyo Benjamin William Mkapa. Hebu twende tufahamu kwa kile ambacho amekiandika Benjamin Mkapa kwenye kitabu ambacho alikizindua. Mkapa alianza kufundishwa na Nyerere St. Francis College Pugu katika mwaka wa mwisho wa Mwalimu kuwa pale ni wakati Mkapa alikuwa amejiunga hapo mwaka 1955. Alimfundisha Kiingereza kwa muda mfupi kabla ya kujiuzuru mwezi Machi 1955. Baada ya kumaliza Makerere, Benjamin William Mkapa alitaka kujiunga na Wizara ya Mambo ya Nje, lakini kwa kuwa hakuwa na uzoefu ilibidi aingie kwanza serikalini na alipelekwa Dodoma Aprili 1962. Agasti 1962 alikwenda Columbia University ili kusoma kozi ya Foreign Relations, kozi ambayo ilimfanya kufanya kazi Wizara Mambo ya Nje, na mwaka 1963 alianza kazi mambo ya nje, wakati huo waziri akiwa Oscar Kambona. Wengi wanamtambua huyu Oscar Kambona akiwa kama Foreign Service Office Grade 3. Na hapo ndipo alipoanza kufanya kazi kwa karibu na Mwalimu, kazi yake hasa ikiwa ni kuandika notes wakati Mwalimu au Kambona alipotembelewa na wageni kutoka nje. Pia alifanya kazi ya kusoma habari Radio Tanzania kutokana na umahiri wake wa kujua vizuri Kiingereza. Anasema jioni moja baada ya kusoma habari aliambiwa kuwa alikuwa akiitwa na Mwalimu Msasani, na alipofika Mwalimu alimwambia kuwa alitaka awe mhariri wa gazeti la chama The Nationalist. Baada ya Mkapa kusema kuwa hakuna tabu isipokuwa hakuwa na uzoefu wa magazeti, Mwalimu alimwambia kuwa atamfanyia mpango wa kwenda UK kujifunza. Baada ya kutoka UK aliajiriwa kama mhariri wa The Nationalist na Mwalimu mwenyewe akiwa mhariri mkuu. Kupitia gazeti hilo, Mwalimu akisaidiana na Mkapa waliweza kueneza siasa na propaganda za chama cha TANU. Pia Nationalist na The Standard yaliunganishwa na kuwa Daily News ambalo Mkapa alikuwa mhariri mwaka 1972. Baadaye mwaka huo wa 1972 Mwalimu alimteua kuwa mwandishi wake binafsi, na anasema ilibidi amfuate Butiama kuanza kazi kwa kuwa alikuwa likizo huko wakati anafanya uteuzi, kazi ambayo alifanya kwa muda wa miaka miwili. Katika kipindi hicho alifanya kazi kwa karibu na katibu wa Rais John Wilkins, na alikuwa akiambatana na Mwalimu katika mikutano hasa ile ya nchi zilizokuwa mstari ya mbele wa ukombozi wa kusini mwa Afrika. Mwaka 1974 Mwalimu alimwambia aanzishe shirika la habari la taifa Shihata, na alikuwa mtendaji wake mkuu kwa miaka miwili. Aliteuliwa kuwa balozi Nigeria mwezi Oktoba 1976 na baadaye kuitwa kuwa waziri wa mambo ya nje Februari 1977. Anasema huo ndio ulikuwa mwanzo wa safari yake ya kisiasa. Mwaka 1977 aliteuliwa kuwa mbunge kupitia ushirika wa mwaka 1985. Alisimama kugombea ubunge wa jimbo la Nanyumbu na pia mwaka 1990 alitetea kiti chake. Mwaka 1995 hakugombea. Anasema Mwalimu alikuwa akimtegemea sana na kwamba kati ya mwaka 1976 hadi 1985 wakati Mwalimu anastaafu Alifanya kazi sehemu mbalimbali ikiwemo Nigeria 1976, Canada 1982, Marekani 1883 hadi 84. Alikuwa waziri wa nje mara mbili 1977 hadi 1980 na pia 1984 mpaka mwaka 1990. Pia kama waziri wa habari na utamaduni mwaka 1980 1982. Baada ya Mwinyi aliendelea kuwa waziri wa mambo ya nje kabla ya kuwa waziri wa habari na utangazaji mwaka 1990 mpaka 92 na waziri wa sayansi na teknolojia na elimu ya juu mwaka 92-95. Anasema hamahama hiyo ilikuwa ngumu kwa familia yake, hasa kuhamisha watoto shule mara kwa mara. Hata hivyo, anamshukuru mke wake Anna ambaye alikuwa mwelewa. Kuna kipindi anasema ilibidi watoto wao wabaki Marekani ili kuweza kukamilisha masomo yao. Benjamin William Mkapa anaeleza kuwa baada ya kipindi cha Mwinyi kufikia ukingoni, aliona baadhi ya watu waliokuwa wametangaza nia kuwa hawakutosha na kwamba angeweza mwenyewe kupokea kijiti. Baada ya kushauriana na mkewe kuungwa mkono, ilibidi amtumie ujumbe Mwalimu akimweleza kuwa anataka kugombea urais, na baadaye alikutana naye na kumweleza sababu zake za kufanya hivyo. Mosi, kuwa mahusiano ya chama na serikali hayakuwa mazuri na pia vyama vya ushirika ambavyo Mwalimu alikuwa anavipigania na vilikuwa imara wakati wa kudai uhuru na wakati wa utawala wake vilikuwa vikilegalega, kwamba viongozi wa ushirika walikuwa wamejifanya wamiliki na wezi. Pili, kuwa vyama vya wafanyakazi ambavyo vilikuwa imara na watu kama Rashidi Kawawa wakiwa wawakilishi wa trade unions waliendesha harakati za kudai uhuru, lakini kulikuwa na migogoro na chama cha wafanyakazi walikuwa wametishia kuitisha mgomo. Tatu, alimwambia kuwa Mwalimu alikuwa ameacha uhusiano mzuri na nchi za Nordic ambao walikuwa wafadhili, lakini wakati huo walikuwa wameacha kutoa misaada. Nne, alisema kuwa ingawa Mwalimu alikuwa hapendi IMF na Benki ya Dunia, lakini walikuwa wameanza kuonesha namna kusaidia katika kuinua uchumi. Hata hivyo, walikuwa pia hawana tena imani na serikali. Mwisho, Mkapa alisema alikuwa ameona wanatangaza nia wengi, lakini hakuona shida. Alikuwa haoni kama vile ni kawaida tu, lakini baadaye Mwalimu baada ya kumsikiliza Mkapa alimwambia kuwa japo hakumpigia chapuo na kuwa kulikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa akimfikiria, lakini mtu huyo alitaka kama vile kubembelezwa. Basi akasema atamuunga mkono. Hivyo ndivyo Mkapa alivyotangaza nia baada ya hapo na kufanikiwa kuupata urais. Mkapa pia anaongelea ubinafsishaji wa jinsi Mwalimu hakupenda hasa uuzaji wa NBC. Anatetea kuwa Mwalimu baada ya kueleweshwa alielewa na hakukuwa na neno la ubinafsishaji na wa NBC, hasa kuundwa kwa NMB. Anaendelea kusema kuwa ubinafsishaji wa mashirika ya umma ulikuwa wa lazima na kuwa hakuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kuyapiga mnada wa jumla. Mwalimu pia alifurahia misamaha ya madeni kutoka Paris ambayo ilianzishwa wakati wa Mkapa, na anasema wakati akiwa kitandani katika hospitali huko London, Mkapa alimpigia simu na kumwambia nchi ilivyosamehewa baadhi ya madeni. Anasema ndio ilikuwa sehemu ya mwisho, ndio ilikuwa simu ya mwisho kwa Mwalimu kabla ya kuaga dunia, kwamba alifurahi sana. Mkapa anasema katika kutekeleza malengo aliyokuwa amesema angeyarekebisha wakati akiomba ridhaa ya Mwalimu aweze kugombea ni kuwa aliunda timu ya Warioba kuhusu mianya ya rushwa, baadaye akaunda PCB. Pia aliunda tume ya Makinda ya Kuama kuhusu ushirika na baadaye alimteua Sir George Kahama kuwa waziri wa ushirika na masoko, japo anasikitika kuwa baadaye Kikwete aliivunja hiyo wizara na ushirika ikawa idara kwenye wizara ya kilimo. Kuhusu mahusiano ya kimataifa pamoja na IMF na Benki ya Dunia, anasema alifanya vizuri na kuwa alikuwa na mahusiano ya karibu ya kikazi na viongozi wa taasisi hizo kiasi kwamba mwaka 2001 Horst Köhler na James Wolfensohn walifanya mkutano na wakuu wa nchi Za ukanda huu hapa Tanzania. Pia waliendelea kufadhili miradi mikubwa kama barabara. Mkapa alifanikisha kuunda mamlaka za serikali kama TRA, wakala wa serikali kama TANROADS, taasisi za udhibiti, taasisi na mifuko ya kuinua wananchi kama Mkukuta, Mkurubita na kadhalika. Pamoja na mafanikio, Mkapa anasema kuna baadhi ya mambo hayakwenda vizuri katika utawala wake, ikiwemo mauaji ya Zanzibar pamoja na wizi wa EPA. Mzee Mkapa aliandika kwamba wazee wengine nao waige kama yeye alivyoandika kitabu hicho. Na hayo ndiyo ambayo aliandika Mkapa. Sasa ameondoka, lakini ameacha kitabu chake ambacho wengi huenda wakawa wanajifunza kuhusu maisha ambayo amepitia Mkapa. Huyo ndiye Benjamin Mkapa kwa sasa, ambaye hatunaye tena katika dunia. Kwa sasa ni marehemu. Mungu azidi kumrehemu huko alipo, na sisi pia tuzidi kujiombea kutokana na mambo ambayo yanatokea dunia. Hivi ndivyo ilivyo. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem.